Hilo limechangia mpaka Mheshimiwa Ruto akakutoa. Na bado hivyo hivyo, badala ya kwamba unaleta mbinu za kwamba heti kuna mashemegi, kuna mankoli, high cousin. Mimi nasikitika sana bwana mheshimiwa wetu Gachagua, wakati ulipokuwa ukiomba mawaziri 10, kwa nini hukuomba makazi nao wapate mawaziri 5? Umesema ni mlima wapate mawaziri 10. Baada ya Mheshimiwa Ruto kuona ufai, hivi sasa kuna mahai cousin, nyinyi ni wengi kuliko wengine. Mimi ni Mkosti na sijasikia kwamba Wakosti pia nao katika chama chako wamejumuishwa. Kusema kweli, Mheshimiwa Gachagua, kama unataka Kenya hii iwe nzuri, hubiri siasa za kitaifa. Usihubiri siasa za mirengo, eti nyinyi ni wengi kuliko wengine. Hata kama nyinyi ni wengi ni sawa, kabila 44 zitapigana na nyinyi kabila moja, itakuwaje? Mheshimiwa Gachagua, ninaomba tafadhali, unaweza kuwa kiongozi kama utahubiri umoja, utahubiri uunganishe jamii nzuri nyinginezo, na ukumbuke mataifa mengine kama viwanda vilivyofungwa Ramisi, mtambo wa mabrangeti, mtambo wa nazi. Ukifanya hivyo, Mheshimiwa Gachagua utakuwa ni kiongozi, sio kila wakati ni Mount Kenya, kila wakati Mount Kenya. Hii inaleta kwamba mikoa mingine haina rasilimali. Hii inaleta kwamba mikoa mingine haifai. Kama ungekuwa unaongelea kiwanda cha Ramisi kilichofungwa, unaongelea kuhusu kiwanda cha nazi Mbata kilichofungwa Kilifi, kama ungekuwa unaongelea kuhusu mtambo wa mabrangeti uliofungwa Shimanzi, kama ungekuwa unaongelea kuhusu mtambo wa mabeti uliofungwa ili Wakenya wapate kazi, wewe ukiongelea ni Mount Kenya, ukiongelea ni Mount Kenya. Mheshimiwa, kwa kweli jamii zingine utasema zinakuchukia, lakini huongelei hata kiwanda kilichofungwa Mumias. Na kwamba bwana Mheshimiwa Gachagua, kama uongozi utautaka, jaribu kuhubiri siasa za kitaifa. Ingali serikali tulionayo ina shida hapa na pale, kwa hali za vijana kazi hakuna, kwa hali ya kwamba kwa fupi ina matatizo hapa na pale, lakini hatuwezi kwamba tutakusapoti wewe na yako unayoyatenda kwa sababu ya kwamba uyatenda uyaongelea ambao unaiongelea si umoja. Iwapo mheshimiwa hutahubiri umoja na itakuwa ni Wakikuyu ndio wawe mbele, basi makabila mengine yatajitenga na tutamwacha Mheshimiwa Rais Ruto aongoze, itakuwa ni 10 bila break. Lakini iwapo utafikiria kwamba kabila zingine pia zina uwezo kuongoza, hata iwapo wewe utakuwa nini, lakini usapoti kabila zingine pia nazo zijaribu, basi nyingi mimi nitakuwa na wewe na hata wengine watakuwa na wewe.
Kwa upande wako, kwa chama ambapo Gachagua ataunda na kwa mrengo wa opposition, chama Gachagua na Kalonzo na pia na Omtatah na Matiang'i, je, unaona ni nani atakuwa flag bearer wa chama hicho opposition?
Sisi tunavyojua kwamba wote hao ni propaganda ya Mlima Kenya, lakini iwapo watamweka kama Matiang'i awe rais, Kalonzo awe vice, itakuwa inapendeza, lakini sio kwamba tubandikiwe kwamba heti pale lazima nene awe running mate Mkikuyu. Bado itakuwa ni ile ile ya Limuru 3 kwamba hao ni wengi na wanaweza kuongoza Kenya, itakuwa haingiliani kwake. Mimi ninaomba bwana chama cha mheshimiwa wetu Gachagua na hata viongozi wengine wakiongea wasio wanaongea kuhusu Mlima Kenya peke yake, waongee katika matatizo ya mikoa mingine pia nayo ambayo ina shida na ina matatizo.
Turudi hapa Coast. Kwa Coast tumeona kwamba wamekuwa wakipiga kifua Hassan Joho, Salim Mvurya, Amason Kingi, Aisha Juma. Je, unaona ni nani anaweza kuwa kingpin wa Pwani?
Kwa kweli unaona hata bwana Mheshimiwa Maita alikuwa anapigania usemaji wa Pwani kwa sababu anajigamba kwamba nini Wagiriama ni wengi kuliko wengine, Sheria. Kwa kweli kingpin wa pwani haizi kuwa Mheshimiwa Joho. Jambo la kwanza, jamii yake ni ndogo. Jambo la pili, jamii yake ina ubaguzi na Mijikenda. Sheria. Sasa Jamii ya Joho ni Waswahili.
Jamii ya Joho ni gani?
Eh? Ah, tuko chonjo. Eh.